Hassan mwana wa Ali hapa bwana, Radio 47 HapaNdipo. Kwa nini nasema hapa ndipo? Mambo ni mengi sana. Leo hii ndio ile siku ya ndovu kumla mwanawe, mbali na nasaha, vikorombwezo, wala bin wala, Clever mjomba, wanakuja wanafunzi leo hii, wanafunzi watangazaji. Tutamtangaza nani ndiye bora, atapewa kazi, mkataba wa kazi studioni, na wadhamini wetu Arizona International College, naambiwa kwamba wezi jua kodi ya nyumba, huwezi jua suti ya kuanza kazi na zawadi nyinginezo, na mshindi wa pili na watatu kuna michuzi. Nimesema bonge la redio manake bwana seneta mtarajiwa Bungoma amethibitisha alipokuwa Eldoret kwenye tamasha zile za mziki, na Anthony Njagi ataangazia kwa kina yale ya tamasha. Lakini Tomkins, umesema ndilo bonge la redio.
Nimekuwa huko na zaidi ya wanafunzi 140,000 na wote wengi walipokuwa wananiona hapo wanasema kwamba Radio 47 ndio radio
Na baadhi ya wanafunzi unawasikia hapo. Tomkins alikuwa nao hawa hapa, hatuandikii mate.
wengine Uko grade 1 ama grade 2?
Ndio. Kwa hiyo amethibitisha Tomkins Baraza.
Sikiza bwana, imekuza vipaji na imefanya wanafunzi wengi sana kuweza kupenda Kiswahili. Naam.
Aha. Leo pia ataangazia fasihi na tunafurahi sana kumuona kufanya naye kazi ndugu Tomkins Baraza. Huyu ni Mwalimu Sakwa, na Mwalimu Sakwa unaweza ukaona anafuata nyayo za watangulizi wake. Nyayo za watangulizi wake.
Ambaye ni
Yaani leo umeamua rangi ni yaani uwezo uonekani ni kama kinyonga kwenye nyasi.
Ni lumbwi lumbwi.
Lumbwi lumbwi utaangazia nini?
Leo tunaangazia sifa za mtangazaji ama ripota mzuri.
Ah, na ile siku, kutoka Nakuru.
Naam. Kumbuka leo ndio ripota anatangaza ile siku.
Huyu ndiye Gatanga. Cheza na mbunge mtarajiwa.
Pole pole mheshimiwa.
Gatanga, leo una shairi kuhusu
Wanariadha nawapongeza. Alafu bosi umepoa. Umepoa kabisa.
Wanariadha nawapongeza. Tunawasubiri hawa watangazaji waje studioni.
Mheshimiwa si boss.
Hapa
Ndipo.
Ndipo.